Oya, mambo vipi? Natumai mahali popote pale ambapo unatazamia uko buheri wa afya. Ni vipi utaweza mfanya huyo dem aweze kukrimu? Bado nipo pale kwa kukrimu. Mazee, hakuna kuma huwa inanibamba kama ile ambayo unadinya alafu unacheki ina cream. Eh? Ah, hiyo kitu huwa inani turn on. Hiyo kitu huwa inanifanya nina feel raha. Hiyo kitu huwa inanifanya nina feel kuni inakuwa too hard continuously na haiwezi ikadrop juu ule utamu ambao unatoka pale na ule utamu ambao huyo mwanamke ana feel ni ile ambayo hawezi ataka uwache ama usimamishe hiyo kitu hata kidogo. Lakini kabla niendelee, Mr. Kuni Massage Services nina offer different varieties of massage services. Kwa mfano, kuna B2B massage services, kuna E massage services, kuna Yoni massage services, kuna Swedish, kuna name them, home hotels services available. Namba ndio hiyo 0110022433. You can book me mapema with a down payment acceptable. Kwani iko nini? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali mazee, bila ku waste time, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us to the first people to be notified. Kwani iko nini? So kitu ya kwanza ambacho unafaa kujua wewe mwanaume, jua everything. Si lazima ujue kila kitu kabisa, lakini mwelewe huyo mwanamke wako ama huyo dem ambaye unataka kudinya, mwelewe anatumia family planning ama hatumii, sababu jambo ambalo litakufanya ushinde ukidinya huyu dem from A to Z na ukose kuona creaming kwa huyu mwanamke, family planning, that is number one. Number two, mwanamke wa kukauka, na atakauka kwa sababu ame lose concentration, ame lose track ya kudinyana. Number three, ni wewe mwanaume ukose kumuhit on the right corners, the right spots, kufanya mambo ambayo unafaa kufanya ndiposa huyu mwanamke aweze kukufeel. Nimesema number one, asikuwa anatumia family planning, sababu akiwa ni mwanamke wa kutumia family planning ndio atakuwa wet na atafanya ni kama anataka kucream, lakini hiyo creaming itatoka kidogo na ipotee. Lakini akiwa ni yule mtu ambaye ako pure natural bro, hivi ndio vile unafaa ufanye. Kwanza muweke in the mood, make sure hakuna kitu yoyote ambayo itamudistract. Zima simu, chochote kile, muko in a very cool environment and turn on the music ambayo ina favor the both of you. That is number one. Number two, understand what turns her on. I came to realize wanawake wengi siku hizi wanakuwa turned on ama wanakuwa in the mood. Kuna wale wenye wanavuta bangi, kuna wale wenye wako kwa drugs, kuna wenye wanakunywa tu pombe ndio wanakuwa turned on. Yani they need something that will make them courageous and turned on.
So we jaribu kuunderstand ni nini ambacho kitamturn on, kitamweka in the mood, kitamfanya akuwe relaxed. Number 3, mkiwa mmeshaanza kukua in the action, before uingize ile kuni kule ndani, always make sure huyo mwanamke ako wet vizuri, alafu unacheza na zile nyonyoo zake kwa utaratibu. Hakuna mahali ambapo unamfanya una make ana switch off. And I think the best way ni itakuwa vyema na itakuwa outperforming kama ako gauge ama ako in that mood, yani ako in the mood ambayo ama amefanya ile kitu ambayo inamweka in the mood continuously, na wewe pia umefanya ile kitu ambayo inakuweka in the mood continuously, so that kuni ikue iko hard throughout, kuma ikue iko wet throughout. Na wewe bro, usikuwe ule mtu wa tamaa, anxiety, kwa sababu ukiwa ule msee wa pupa, ukiingia huyu dem utagonga papa papa papa, ushamaliza. You haven't attained, you haven't done the purpose ya hii video. Haujafanya sababu ya hii video. Sababu ya hii video ni kumfanya huyo mwanamke acream ili aweze kuenjoy kudinywa akicream. So wakati unaingia huyu dem, ingiza kuni taratibu na umweke in a position ambayo wewe bro hautachoka na yeye hatachoka kwa haraka. Na the best position ni pale kwa edge ya bed, amelala kifudifudi, yani amelala kwa mgongo kwa edge ya bed, alafu amekuwekea miguu vizuri in a position yenye hachoki, alafu wewe bro umesimama pale kwa bed chini kwa ground, lakini hapo kwa edge ya bed. Sasa wewe unakutana na kuma hapa kwa hapa, na unamweka in a height yenye wewe unaingia ndani ya ile kuma bila ya kustruggle. So bro, wakati unaingia pale una lean forward, unanyonya ile nyonyo kitaratibu, na huku kuni nayo una pump pole pole, usipeleke mbio, ipeleke pole pole huku ukimnyonya zile nipples zake. Ukiwachilia unarudi kule kwa ile nunu yake, una sugua sugua kwa kidole vizuri, make sure mkono wako ni msafi, haina ile roughness, iko smooth. Unamdaradara vizuri ile kinembe, unarudi pale kwa zile nyonyo, unamnyonya zile nyonyo vizuri, yaani unamudinya in a slow motion way yenye unachekia na feel. Na unajua bro, wakati unamnyonya nyonyo, be assured kuwa kuma itakuwa tight, na kuma ikikuwa tight, chances are very high wewe bro kumwaga. Always remember the rules are very simple. Mdinye slow, mnyonye nyonyo, kuma itakuwa tight. Of course, ikikuwa tight na iko wet, anamwaga, na akimwaga, make sure bro umezuia, na kama hauwezi zuia, mwaga. That is rule number 1. Rule number 2, make sure you are able kusimamisha kwa raundi ya pili.
at the shortest time. Give it 10, 5, 15 at most. Kisha rudi pale. Na ukiingia round 2, make sure hii round 2 unaipeleka up to 2 hours. That is the second rule. Rule number 1, hold. Kama you are unable to hold, mwaga ya kwanza. Rule number 2, hakikisha unasimamisha kuni at the shortest time and gonga hiyo kitu for the next 2 hours bila kusimama. Hiyo wakati unamudinya ile slow, ukipump slow, ukisukuma ndani, unasukuma, unainuka nayo, unahakikisha, yani unasukuma, unarudi chini, ina hiyo kuni inakuja inagusa ile G-spot, unavuruta nayo inasugua ile G-spot ukirudi nayo. Na huku nayo umenyonya zile nyonyo kitaratibu, don't put your teeth kwa zile nipples so that usimshtue. Lakini kama unaweza weka meno yako kwa zile nipples, make sure haumi, unafanya ni kama yani ni kama unamdigidi. Meno za juu zinauma lips, lakini unatumia zinauma nipple, lakini unatumia hii lip yako kuzuia isigusane na meno za chini. Slow, kuma itakuwa tight tena. Sasa hapo ndio unaanza kumsugua ndani, unarudisha nje, unagonga kando kando, yani una aim, sababu wakati unamnyonya kuma huwa inakuwa tight, alafu kuna A-spot inateremka chini, inaanza kugusa kuni yako. That is the moment now una make sure kuni yako iko hard na una hit hiyo A-spot repeatedly repeatedly, kisha unamturn, unamweka dogi, lakini hii dogi inakuwa ni mbuzi kagoma kwenda, yaani anaweka kifua chini, hizi miguu anazispread kidogo, anapiga magoti lakini anazispread kidogo, kifua kimerudi chini, matako inainuka juu, alafu sasa hii kuma umeachiwa huku nyuma. Wewe ukiingiza kuni uendi straight, you don't go straight, unaenda kona unarudi nyuma, unaenda kona ingine unarudi nyuma, unaenda ukiingia hivi unarudi chini, ndio iweze kugusa juu, kana kwamba inagusa laini ya mkundu kule. Ukichomoa unarudi kama umeinuka nayo juu, inarudi inagusa G-spot. Yaani unamchanganya huyu mwanamke, kisha unaanza kuona huyu mwanamke ile utamu ana feel. Kuna zile sauti anaanzanga kutoa tu, alafu kule ndani unasikia kuna mahali umegusa. So wakati unaanza kuongeza speed kidogo, but you don't go faster, you go fast but not faster. Fast but not faster. Umetoka kwa slow, umeingia kwa fast but not faster. If you go faster it will dry, but you just go fast, not faster. Or rather unaweza baki kwa ile slow so that you will witness he creaming with your own eyes. I'm telling you, ile raha mtoto anakuwa anasikia pale, sababu hii kuni yako imekuwa imefura. The best part, kama wewe bro hujawahi dinya demu ukasikia demu anakuambia kuni yako imekuwa kubwa, imefura, na yenyewe pia wewe unasikia kuni imefura, imefura, imenona, imefunika ile kuma noma sana. Sasa wewe ni ile tu unamdinya tu slow slow slow, yaani anajaribu kuambia upeleka mbio, but no, wewe uko tu pale ile slow Slow, unasikia demu anatoa sauti hapo, una vile anajinyosha, anafanya nini? Ukiangalia sasa ndio hizo zimeanza ku kwani kugonga mtoto kuni ni raha bana. Kisha unamrudisha tena, unamweka pale kwa ile missionary mlikuwa sasa una maintain na hiyo pace, ukinyonya ile nipples zake, I'm telling you, ile utamu inakuanga pale. Wewe ukiangalia huku kuni yako imekuwa tu pure white, imekuwa tu cream. Ukiangalia kuma yake iko tu cream mazee, na hapo ndio inakufanya una feel utamu, kuni yako inakuwa hard. Hapo ndio inakupatia intention ya kuzidi kudinya udemu, na huo ndio wakati kuni inakuwa iko very hard. Hapo hufai umwage, hapo unafaa ukue tu unasikia kumwaga lakini umwage, unasikia kumwaga lakini umwage, na kuni imefura imekuwa hard. Kwani iko nini? See you in my next video.